Takwimu zinaonyesha kwamba katika kila watu 10, angalau watatu mpaka watano hawaridhiki na kazi wanayoifanya. Lakini sio kwamba hawa wasioridhika wote wana tatizo kwenye kile wanacholipwa. Ukweli ni kwamba wengi wasioridhishwa na kile wanachokifanya wanakuwa wamekosa uhalisia unaoendana na matarajio yao kwenye hicho kitu ambacho wanakifanya. Kwa maana nyingine, expectations na reality ni vitu vinavyokuwa vinatofautiana. Kwa hiyo kabla hujafanya maamuzi ya kuachana na kazi unayoifanya sasa hivi ama biashara unayoifanya sasa hivi na kwenda kufanya kitu kingine, jifikirie kwanza na uyaangalie vizuri yale matarajio uliyokuwa nayo kabla ya kuanza hiyo shughuli yako ama kazi yako, na uangalie pia ni kitu gani ulichokutana nacho katika uhalisia. Yamkini ulitarajia kwamba utalipwa kipato kikubwa na ukalipwa kidogo, au inawezekana ulilipwa vizuri ama zaidi ya vile ulivyotarajia, lakini ukakuta kuna baadhi ya vitu havikuridhishi. Labda unakaa kazini muda mrefu, labda unajihisi tu haukipendi hicho kitu. Ni kwa sababu kuna uhalisia ambao hauendani na matarajio ambayo uko nayo. Kwa hiyo inawezekana tatizo liko kwenye matarajio ama uhalisia ambao uko nao. Kama shida ni matarajio yako labda ni makubwa sana, unaweza ukayapunguza ili uendane na uhalisia. Lakini kama matarajio yako yako vizuri, uhalisia ndio umeenda vibaya, unaweza ukaangalia pia ukatafuta kitu kingine ambacho kina meet your expectation.